Maji maji hapa, anajifunga maji maji hapa.
Sikiza nikwambie, sisi hapa tunapanda ligi kuu. Sisi ndio tunapanda ligi kuu. Sisi ndio tunapanda ligi kuu.
Sana kwetu kuona kwamba Mwenyezi Mungu ameitikia dua zetu. Michezo hii miwili tuliocheza tarehe 21 na leo tarehe 27 ilikuwa ni mchezo mgumu sana kimsingi, lakini tunashukuru uongozi wa jiji kwa kushirikiana na management ya timu, lakini kadhalika na wachezaji pamoja na benchi la ufundi, yale ambayo tuliyakusudia tuliyaweka chini kama mkakati na tumeutekeleza kile ambacho tumekusudia. Tuliweka mkakati wa kuondoka hapa tukiwa na alama 6, tumefanikiwa. Sasa tunarudi nyumbani kwa ajili ya michezo miwili iliyobakia. Ushindi wa leo umetupa hari kubwa, hamasa na morali kubwa kuhakikisha kwamba tunakwenda kushinda michezo yetu miwili ya nyumbani dhidi ya Mbeya Kwanza, lakini dhidi ya Iringa United.
Baada ya kuwa na mkakati bora hapa ugenini wa kushinda mechi mbili muhimu, mkakati huu vipi kwa upande wa mechi mbili za nyumbani?
Na kwa sababu umeleta matokeo chanya, kwa hiyo tuta review mkakati huu kuangalia ulitokea na madhaifu maeneo gani tuboreshe zaidi, lakini tunawaahidi mashabiki wa timu ya Dodoma Jiji FC, lakini wapenzi wa mchezo wa mpira wa miguu mkoani Dodoma na wapenda kabumbu kwa ujumla kwamba siku ya tarehe 4 wajitokeze kwa wingi katika uwanja wa Jamhuri, mchezo wetu dhidi ya Mbeya Kwanza. Tunawaahidi kwamba tutafanya kila tunaloweza kuhakikisha mchezo huu tunashinda.
Matokeo ya leo kwa kweli yamenifurahisha sana kupita kiasi, kwa sababu matokeo ya leo ndio yanaamua kwamba hatima yetu ikoje.
Kwa sababu ni mechi ya ugenini na ilikuwa mechi ngumu kuliko mechi ambazo tulikuwa tunazitarajia na tumepata matokeo, kwa hiyo tuna furaha kupita kiasi kwa kweli.
Nadhani kuna mkakati mlikuwa nao tangu mechi ya kwanza na mechi ya pili. Mkakati wenu kwa asilimia ngapi umefikia malengo?
Naweza nikasema kwa asilimia 98 kwa sababu kwa sasa hivi tunakoelekea ni kwamba tunaelekea kucheza na timu ambazo hazina nafasi kubwa sana. Kwa hiyo yenye ushindani ilikuwa hii hapa, kwa hiyo sisi tunaelekea malengo yetu nafikiri yanaweza kufanikiwa. Wakazi wa Dodoma tunawaambia tu kwamba watupokee kwa sababu tayari mafanikio ni sehemu yetu sisi katika nchi ya Tanzania. Tuna sehemu nyingi sana tunafanya mafanikio makubwa, na katika soka tunataka tulete mafanikio ambayo hayajawahi kutokea katika historia ya jiji la Dodoma. Kwa hiyo tunaomba wananchi watuunge mkono, watupokee kwa shangwe sana, kwa sababu tayari sisi tumeshapata mafanikio huku tuliko, tumechukua pointi 6 muhimu tulizokuwa tunazihitaji. Tumekaa karibuni wiki nzima za tension, sasa hivi tunayo furaha kubwa, kwa hiyo watupokee kule tunakokwenda.
Congratulations.
Asante sana.